Hello, habari zenu. Leo nakwenda kuwaletea kuhusu majibu utakayoulizwa ukifika ubalozi wa Canada. Video iliyopita niliwaletea maswali utakayoulizwa ukifika ubalozini wa Canada. Leo nakwenda kuwaletea majibu kama nilivyoahidi. Kwanza, kabla ya kusikiliza kipi kitakachoendelea, subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele, share, like, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Nakwenda kuwaletea majibu ambayo niliwaahidi nitawaletea. Kama wewe hukujua nilileta maswali gani utakayoulizwa, fuatilia video ya nyuma iliyopita, utakwenda kujua nilileta maswali gani. Sasa leo nakwenda kuwaletea majibu. Hatua ya kwanza utaulizwa jina lako. Wewe utakwenda kujibu naitwa fulani bin fulani. Ukiulizwa jina usiende kujibu jina ukajibu na swali lingine. Ukiulizwa jina jibu jina, naitwa fulani fulani. Hilo swali la kwanza, yaani ndio swali la kwanza huwa wanauliza ukifika ubalozini. Swali la pili kama nilivyoleta pale, ujuzi wako. Utaulizwa ujuzi wako ni nini? Kwa hiyo utajibu ujuzi wako, labda ni mwalimu au ni mfanyabiashara au ni kitu fulani. Yaani ukiulizwa swali moja, jibu swali moja kwa kujiamini. Ukiulizwa mawili, jibu maswali mawili. Ukiulizwa matatu, jibu matatu. Pia swali lingine utaulizwa lugha yako unayozungumza. Kama unazungumza Kiswahili, jibu mimi nazungumza Kiswahili na Kiingereza, au ninazungumza lugha fulani na lugha fulani na lugha fulani. Kwa lugha unazozungumza utajibu pale. Usijibu uongo ukasema ninazungumza Kiingereza wakati Kiingereza hujui. Swali lingine utaulizwa kuwa kwa nini unakwenda kufanya kazi Canada? Utajibu labda ninakwenda kufanya kazi Canada, nimeitwa kwenye kampuni fulani au nimeitwa, nimeajiriwa kwenye ofisi fulani, ninakwenda kufanya kazi kwa muda, nina uhakika nitarudi. Pia swali lingine utaulizwa kuhusu akaunti yako. Hii bank statement ni ya muhimu sana. Utaulizwa akaunti yako na kiasi gani, na hakikisha utaipiga picha na wataiangalia akaunti yako ina kiasi gani. Kwa hiyo wewe utajibu akaunti yangu ina kiasi fulani. Pia swali lingine la muhimu zaidi utaulizwa, je, una hati ya kusafiria? Utajibu ninayo au sina. Na ukijibu unayo, watakuuliza namba za pasipoti yako, yani hati. Wengine hawajui maana ya hati, wameshazoea passport. Hii ni passport. Kwa hiyo utajibu ndio ninayo, na pia watakuuliza namba yako pale, kama unayo kweli utawatajia. Haya, swali lingine utaulizwa, je, ulishawahi kufika, ulishawahi kunyimwa visa nchi yoyote? Na usiongee uongo. Kama uliwahi nyimwa visa, jibu kweli ndio nilishawahi kunyimwa visa. Kama hujawahi, sema sijawahi kunyimwa visa wala sijawahi kusafiri nchi yoyote. Usijibu maswali mengi, wakakuuliza swali moja watajua wewe hujiamini, na pia wanajua wewe ukienda huko unaenda kuzamia. Ukiulizwa swali moja, jibu swali moja. Swali lingine utaulizwa, je, una ndugu Canada? Utajibu hapana, sina ndugu Canada, au ndio, nina ndugu Canada, ndo anayekuja kunipokea. Haya ndo maswali muhimu ambayo majibu ambayo utatakiwa kujibu. Maswali yalishapita, sikiliza kwa makini pale. Haya ndo majibu. Usiulizwe swali moja ukajibu majibu sita. Na pia wakati wa kujibu maswali ubalozini unatakiwa uwe unajiamini, jibu maswali kwa ufasaha. Usijibu swali ili mradi swali. Jibu kwa kujiamini na usijing'ateng'ate wala usitetemeke. Ubalozi pia wanaangalia, wakikuona una wasiwasi pia ni muoga, hupewi visa. Yaani unatakiwa strong, ujiamini unavyojibu maswali yao. Na pia usijibu maswali ya uongo, jibu maswali ya ukweli. Wale wanafuatilia na wanasoma saikolojia ya mtu. Kwa hiyo ukijibu swali, umeulizwa swali la ukweli ukajibu la uongo, watajua tu. Kwa hiyo hayo ndio majibu ambayo wewe unatamani kuingia Canada. Jiandae na haya majibu utakayojibu kwa ufasaha zaidi. Najua mmenifuatilia na mmenisikiliza.
Na mtaendelea kufuatilia chaneli hii. Pia endelea kusubscribe hapo, bonyeza alama ya kengele, share, like, comment, share kwa wengine ili kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Asanteni kwa kunisikiliza.